Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada na rehma zimendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad, sala na amani ziwe juu yake, yeye ambaye ametoweka na akafikisha amana ambayo ni dini ya haki, nayo ni dini ya Uislamu, liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Nikishahidia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mungu mmoja, na ya kuwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo ni mjumbe wake. Ndugu zangu, leo baada ya kunasihi nafsi yangu pasina kusahau na nafsi zenu, kunako siri ya mafanikio ambayo Mungu ameiweka kwa mwenye kutaka dunia na mwenye kuitaka akhera. Akiisha na muogopa Allah, hasa haisi akakosa dunia. Akiisha na muogopa Allah, aweze akakosa akhera. Usiogope ufakiri, usiogope watu, usiogope vitisho, muogope Allah. Anasema akramakum inda Allah atqakum, ndio mbora mbio mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea katika kukumbushana, wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita, tumekumbusha kuhusu tabia, sababu Mtume Muhammad ameshasema albirru husnul khulqi, tabia ni wema kubwa sana na tabia nzuri. Lakini tukiona min asbabi, miongoni mwa sababu zenye kutufanya sisi kuwa na tabia mbaya, na hapo ndiyo tumefasiri wiki iliyopita sababu moja miongoni mwa sababu zinazofanya watu wawe na tabia mbaya, ambayo ni ufakiri au umaskini. Nifasiri kwa urefu. Na leo insha Allah tunaendelea katika kuonesha sababu ya pili yenye inaleta kuiga tabia mbaya. Nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema anidhau fi buyuti almuslimin baina ummi wa abi. Anasema kingine kinaacha watu wanaiga mwenendo, wanadetruire societe, wanadetruire vizazi, ni kile kitu ambacho ndani ya manyumba kunapatikana ikhtilafu au conflict au mazozano baina ya baba na mama munyumba ya Uislamu, inaigisha tabia iliyokuwa mbaya.